Kwa hiyo turudi tena kwenye, mnakumbuka tumeangalia tukaona kwamba katika Yohana 18:37 Bwana Yesu anasema kwa kusudi la kuwa mfalme ndio maana mimi nimezaliwa wapi? Duniani. Na kwa kusudi hili mimi nimekuja wapi? Duniani. Tuko sawa sawa? Na katika Luka mlango wa 4 mstari wa 43 anasema kwamba imenipasa kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji yote kwa kusudi hili, kwa sababu hii mimi nalitumwa ulimwenguni. Tuko sawa sawa? Tuko sawa? Na katika Luka 6:20 tukaona anasema akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, sio heri. Ngoja nisome Biblia ya neno. Alafu tunaanza kuingia kwenye mambo mazuri. Mwambie mwenzako tunaingia kwenye mambo mazuri sasa. Utangulizi umeisha. Anasema akawatazama wanafunzi wake akasema, mmebarikiwa ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Sasa saa ingine tukisema mmebarikiwa, wengine wanadharau, wanasema sasa kubarikiwa so what? So what? So what? Okay, ngoja nigusie kitu kidogo alafu tutapause. Alafu tuendelee. Ili usije ukadharau hii sentence ya Bwana Yesu. Kwa lugha nyingine anasema kwamba wewe ukiingia ndani ya ufalme wa Mungu maana yake ni kwamba baraka inakuja juu yako, baraka ya Bwana. Na baraka ya Bwana ikija kinaeleweka. Unasema mbona siioni? Uioni kwa sababu tena nikakuonyeshe. Twende sehemu mbili chap chap nikuonyeshe. Twende Wagalatia 3:8 hadi 9 tuone habari njema inavyozungumziwa. Anasema na andiko ama maandiko kwa vile yalivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote yatabarikiwa. Katika wewe mataifa yote yatabarikiwa nini? Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo anasema wewe ulio wa imani umebarikiwa pamoja na nani? Na Abrahamu aliyekuwa mwenye nini? Mwenye imani. Kwa hiyo tunataka tuone Yesu anasema mmebarikiwa ninyi mlio maskini kwa maana ufalme wa Mungu ni wenu. Kwa hiyo tunataka tuangalie maisha ya mtu aliyebarikiwa yakoje. Bwana Yesu asifiwe. Sawa si sawa? Twende haraka haraka. Mwanzo. Najua mistari mnaijua lakini inabidi kurudi kuisikia. 13 hadi mstari wa kwanza hadi wa pili. Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. 2. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana. Kwa nini? Kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Tajiri kiasi gani? Tajiri kiasi gani? Kwa hiyo Mungu akisema kwamba wewe umebarikiwa, maana yake nini? Maana yake nini? No. Okay, ngoja ni kuchallenge. Na ndio maana tuna sehemu ya kwanza utangulizi kuhusu ufalme, tutajifunza habari ya imani, baadaye tutajifunza habari ya agano, alafu tutajifunza habari ya baraka. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uelewe. Kama Mungu amesema wewe ni tajiri sana, unatakiwa useme mimi ni nini? Okay, wengine hawaelewi eh? Yuhu. Wangapi wanajua Mungu ni roho? Ama mjui? Na kama Mungu ni roho, wangapi wanajua Mungu ndo aliumba kila kitu pamoja na hapo ulipokalia? Chuma iliyotengenezwa hivyo viti ilitoka wapi? Nani aliumba? Hizo sponge zilizotengeneza viti nani ameumba? Kwa hiyo kila kitu tunachokiona aliumba nani? Mungu ambaye ni roho. Kwa hiyo anaposema kwamba wale walio wa imani wamebarikiwa sana, ama wamebarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani, alafu ukaenda ukaangalia, maana yake chochote ambacho Mungu amemfanyia Abrahamu ndicho ambacho amekufanyia wewe. Kwa hiyo akisema Abrahamu alikuwa tajiri sana, maana yake wewe ni nini? Okay, wangapi wanajua kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wewe ni tajiri kiasi gani? Tajiri sana. Lakini ili itoe katika ulimwengu wa roho ije katika ulimwengu wa damu na nyama, sio tu kwamba lazima ukubaliane nayo, lakini lazima ufanye nini? Uiseme. Hebu mkodolee macho mwenzio mwambie mimi ni tajiri sana. Unasema unamaanisha nini? Mwambie naangalia vile visivyoonekana. Kwa sababu yanaonekana ni ya kitambo tu, yasiyoonekana ni ya milele. Na mimi ni tajiri sana milele.
Unajua wengine baada ya hii wakati huu kuisha, kazi itakapoisha, tutakapokuwa tumeshinda mauti, unajua wengi mtalia sana, mtalia na kusaga meno. Ha? Seriously. Mtapiga yowe wenyewe hamjawahi kuona. Mtu kwa wale wanaomfahamu akachukuliwa katika mwili akapelekwa mbinguni. Akaanza kupigishwa misele. Alafu wakati ameenda na malaika akaonyeshwa ka kijiji kamji. Akaangalia akamuuliza malaika, pale ni wapi? Akamwambia ule ni mji wako. Akasema unamaanisha nini? Akamwambia ni mji wako. Kila nyumba unayoiona pale ni ya kwako. Na nakuhakikishia haikuwa mbinguni. Alikuwa anaonyesha maisha yake yalivyo katika umilele, kwa sababu katika umilele hamna muda. Anasema nikaenda kwenye ile nyumba ambayo ndio nimeambiwa nyumba kubwa ya kwangu, nikawa shocked. Kila kitu ambacho moyo wangu unakipenda nikakikuta pale. Kama unapenda makochi ya rangi ya kijani na njano utayakuta. Kama unapenda makochi ya rangi ya bluu na nyekundu na nyeupe utayakuta. Oh haleluya. Yaani chochote ambacho ni haja ya moyo wako. Hiyo. Kwa sababu wewe ni tajiri kiasi gani? Tuendelee chap. Tuko Mwanzo 20, tena Mwanzo 24 mstari wa kwanza. Anasema basi Abraham alikuwa mzee mwenye miaka mingi na Bwana alikuwa amembariki Abraham katika vitu vyote. Vitu vingapi? Nini maana ya kubarikiwa katika vitu vyote? Wangapi wanajua Waefeso 1:3 inasema kwamba tumebarikiwa kwa baraka ngapi? Zote. Kwa wewe na Abrahamu ngoma draw. Unasema mbona mimi sivioni? Kwa sababu mmoja ulikuwa hujui, lakini mbili hata uliposikia ukakataa kukubali kwamba hivyo ndivyo ulivyo. Na ndio maana tunakufundisha ili ukubali. Biblia inasema mtu mwema kwenye akiba njema ya moyo wake hutoa yaliyo nini? Mema. Sasa hivi maisha yako yamejaa ukosefu, upungufu na mchapiko kwa sababu kwenye moyo wako kumejaa nini? Kwa hiyo tunataka tukuprogramu upya. Twende mstari wa 35 na 36. Anasema hivi. Huyu ni mtumishi wa Abrahamu, anasema, na Bwana amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Sasa unaweza usielewe, fedha ni naitaga mshiko wa matumizi, cash ndio maana ya fedha, hela za matumizi, liquidity. Dhahabu inawakilisha utajiri. Tuko sawa sawa? Sawa? Sawa si sawa? Alafu watumwa na wajakazi ni wafanyakazi. Ngamia inawakilisha nini? Usafiri, Lexus. Punda wanawakilisha magari ya mizigo. Kwa hiyo sio tu kwamba Abrahamu alikuwa na keshi ya kutosha, lakini alikuwa na utajiri wa kutosha, alikuwa na watendakazi wa kutosha, alikuwa na usafiri wa kila aina. Na kwa kisha angekuwa anaishi leo hii, sio tu kwamba angekuwa na magari na boti, angekuwa pia na ndege. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mmebarikiwa masikini kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Maana ni kwamba ukiingia ndani ya ufalme wa Mungu, utakapoingia tu ndani, ufalme wa Mungu unaanza kufanya kazi ukiwezeshwa na baraka ya Bwana kuhakikisha kwamba maisha yako yanafanana exactly kwa picha ambayo tunaona katika Biblia. Sasa hiyo tutakuja kuangalia mbele. Baada ya kusema hayo, Bwana Yesu anasema amezaliwa ili awe mfalme. Amekuja duniani ili awe mfalme. Sasa nataka tuanze kuchambua hapo. Twende Samueli wa kwanza mlango wa 8. Sasa sikiliza story hii. Israel walikuwa walivotoka Misri, of course waliongozwa na Musa mpaka kwenye mpaka. Baadaye Yoshua ndo akawaingiza katika Misri, sawa? Amini katika Kanani, sawa? Kwa sababu umekunywa nini? Wewe unataka ninywe nini? Mtumishi wa Bwana ulitakiwa unywe maji. Najua na mimi pia naelewa. Okay, walivyoingia Kanaani baada ya Joshua kufa, Mungu akanyanyua watu wanaitwa judges, waamuzi, majaji. Majaji ndio wakawa wanaongoza taifa la Israeli. Baada ya muda taifa la Israeli wakagoma. Wakasema na sisi tunataka kuwa na mfalme kama mataifa mengine. Tumechoka kuongozwa na jaji. Nabii Samueli akakasirika sana. Mungu akamwambia usikasirike, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi nisiwe mfalme wao. Kwa hiyo waambie nitawapa mfalme, lakini huyo mfalme atawashikisha adabu. Sasa nataka tusome Samueli wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 19 hadi wa 20, tutapata kazi ya mfalme ni nini. Tukisoma hapo tutajua basi kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo ni nini katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nilikwambia tunataka tuchambue habari za ufalme wa Mungu tukitokea kwenye kumwangalia Yesu Kristo na sio kutafsiri tu ufalme ufalme ufalme. Kwa sababu nadhani watu wengi sana wanafundisha habari ya ufalme wa Mungu pasipo kutokea kwenye engo na wajibu wa Yesu Kristo kama mfalme. Tuko sawa? Anasema hivi, walakini hao watu, yani Waisraeli, wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli nabii, wakasema sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu. Sasa naomba nisome mstari huo wa 20 kwenye lugha ya Kiingereza, Kiswanglish kidogo. Hallelujah. Ama nitajaribu kusoma kwenye Kiswahili nione inakuwaje. Biblia neno anasema, kisha tutakuwa kama mataifa mengine yote, tukiwa na mfalme wa kutuongoza na kwenda mbele yetu na kutupigania vita vyetu. Biblia habari njema anasema, ili nasi pia tuwe kama mataifa mengine, mfalme wetu atatuhukumu, atatuongoza na kutupigania vita vyetu. Kwenye New King James Version anasema, that we also may be like all the nations, and that our king may judge us and go out before us and fight our battles. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapata tafsiri ya mfalme. Kwa Yesu Kristo anaposema kwamba kwa kusudi hili mimi nalizaliwa hapa duniani niwe mfalme na nimekuja kuwa mfalme hapa duniani, kazi yake ndiyo hii iliyotajwa hapa, kwamba kazi ya mfalme mmoja ni kuwa mwamuzi, judge. Mbili ni kuwa mchungaji kutoka mbele ya watu, na tatu ni kupigana vita kwa niaba ya watu wake. Hiyo ndio kazi, huo ndio wajibu wa Yesu Kristo katika maisha yako. Siku ulipoingia ndani ya ufalme wa Mungu, Bwana Yesu anatakiwa kuhakikisha kwamba hauonewi kwa namna yoyote ile. Anatakiwa kuhakikisha kwamba yeye ndio mchungaji wako, na anatakiwa ahakikishe kwamba vita yako yoyote yeye ndo anapigana. Na habari njema ni kwamba alishapigana akamaliza. Sawa? Sawa? Kama unaandika andika hivi: Yesu Kristo kama mfalme wangu ana wajibu wa moja, kufanya haki na hukumu kwa niaba yangu. Mbili, kuwa mchungaji wangu. Na tatu, kupigana vita kwa niaba yangu. Tuko sawa? Tuko sawa? Ama tuko sawa? Sinaenda haraka haraka sasa, vitu vingine nitavitaja hapa, alafu tukimaliza tunavyoendelea kesho tutaendelea kuchambua hivyo hivyo mpaka tutakapomaliza. Lakini lengo ni ile ulielewe. Sawa? Sawa? Sasa nianze na nafasi ya Yesu kama mchungaji kwanza. Sasa unisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Agano la Kale, Agano la Kale ni kimvuli ama ni kama mifano ya kile ambacho Yesu Kristo alitakiwa awe katika maisha ya watu. Kwa hiyo kwa mfano unaposoma habari ya mfalme kwenye Agano la Kale, inajaribu kukuonyesha picha ya namna ambavyo mfalme Yesu atakavyokuwa. Unaposoma habari ya judge, Mwamuzi, inajaribu kukupa picha ya jinsi ambavyo Yesu kama jaji anavyotakiwa kuwa. Unaposoma habari ya mchungaji katika Agano la Kale, inakupa picha ya jinsi ambavyo Yesu kama mchungaji atakavyokuwa. Kwa lugha nyingine ilikuwa inakuonjesha, lakini uhalisia uko ndani ya Kristo. Tuko sawa? Kwa hiyo nataka tuanze na nafasi ya Yesu kama mchungaji katika maisha yako. Kabla ya kwenda hapo, twende kwenye Hesabu mlango wa 27. Kwa sababu kumbuka hapo amesema mtu ambaye atatoka mbele yetu, si ndio? Atakayetutoa na kutuingiza, kwa lugha nyingine. Kwa hiyo tunaenda kwenye Hesabu 27, tutaanza mstari wa 15. Musa ameambiwa kwamba hutawaingiza wana wa Israeli katika Kanaani. Kwa hiyo Musa anaanza kuzungumza na Mungu. Hesabu 27, nitaanza mstari wa 15. Musa akanena na Bwana akisema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote, na aweke mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Tuko sawa? Kwa muda wowote utakaposoma kwenye Biblia ikazungumzia mtu ambaye anatoka mbele ya watu, anawaingiza na anawatoa na kuwaingiza, maana yake inazungumziwa nafasi ya huyo mtu kama mchungaji. Kwa hiyo Musa anasema mimi ndo nilikuwa mchungaji wa taifa la Israeli. Sasa hivi naomba utafute mtu mwingine ambaye atachukua nafasi yangu, ambaye atakuwa mchungaji kwa taifa la Israeli. Na tunafahamu baada ya hapa nani aliyekuwa kwenye nafasi? Yoshua. Na Yoshua maana yake nini? Maana yake ni Jesus. Sawa? Yesu, tena taratibu. Kwa Kiebrania ni Yeshua. Sawa? Wagiriki waliposikia Yeshua ikawashinda kutamka, kwa hiyo wakasema Jesus. Sawa? Kwa Kigiriki. Wazungu walipokutana na neno Jesus ikawashinda kutamka, wakasema Jesus. Ilipokuja kwa Waswahili wakashindwa kusema Jesus, wakasema Yesu. Kwa hiyo unaposema Yoshua maana yake ni kwamba unasema Yesu. Tuko sawa? Kwa hiyo Joshua alikuwa ni mchungaji wa taifa la Israeli, anawaingiza na kuwatoa taifa la Israeli. Kwa hiyo alikuwa ni picha ya nani? Ya Yesu Kristo. Na tunafahamu kazi mojawapo ya Yoshua ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wana wa Israeli wanamiliki urithi wao, kile ambacho Mungu amewapa wanaweza kumiliki. Kwa hiyo ukiwa na hilo kichwani, Yesu Kristo anasema mwenyewe, twende kwenye Yohana 10. Tuanze mstari wa kwanza. Anasema hivi: Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye aingiaye mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Anasema naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamtambua kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuwaelewa na mambo hayo aliyowaambia. Na Israeli watakiwa waelewe, kwa sababu wanajua habari ya mchungaji. Basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Kwa hiyo Yesu ni mchungaji, lakini wakati huo ni mlango wa kondoo. Tuko sawa? Yeye ndo anawatoa kondoo na kuwaingiza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Yesu ni mchungaji, sawa jamani? Wangapi wanakumbuka pia unabii uliotoka kuhusu Yesu katika Malaki? Anasema nitampiga nani? Mchungaji, na kondoo watafanya nini? Watatawanyika. Kwa kuwa Yesu ni mchungaji, nini sasa wajibu wa mchungaji? Sunday school. Sunday school. Wangapi wanakumbuka Sunday school? Bwana ndiye. Kwa hiyo namzungumzia nani? Bwana ndiye nini? Mchungaji wangu. Sitapungukiwa na nini? Na kitu. Kwa kama umepungukiwa, inabidi tukuulize swali. Yesu ni mchungaji wako? Hebu muulize jirani yako, Yesu ni mchungaji wako? Anasemaje? Muulize alafu uko hivyo. Yesu ni nani wako?
Are you sure? Si tunasema tu. Je, unatarajia kwa kuwa Yesu ni mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu? Haiwezekani mimi kupungukiwa na kitu kwa sababu Yesu ndiye mchungaji wangu. Haiwezekani nikakosa chochote ninachokihitaji kwa sababu Yesu ndiye mchungaji wangu. Come on jamani, hamna kondoo anayejilisha. Kondoo kazi yake ni kuongozwa, anapelekwa kwenye malisho alafu anarudishwa. Mchungaji ndo anaamua leo akalishe upande upi. Nani amewahi kuchunga mifugo hapa? Watu wachache, wengine wote hamjawahi kuchunga. Si wakati mimi nakuwa tulikuwa Monduli, kwa hiyo tulikuwa tunachunga ng'ombe. In fact tulikuwa tuna mbuzi wanajichunga wenyewe kama nawaonaga hapa Mbezi. Tulikuwa tuna beberu moja kubwa jeupe linaitwa Chris, tulikuwa tunaita Chris, jeupe kubwa namna hii, alafu lina ndevu mzuzu wa kutosha. Alafu siku moja mtu akawaiba. Wakapelekwa karibu kilomita 40. Chris akatoroka, akitoroka tu mbuzi wengine wote wanafuata nyuma. Baada ya siku tatu wakarudi. Ni mbuzi ambaye alikuwa matata sana. Mzee wangu alikuwa anampenda kweli. Maana mzee alikuwa akitoka kazini, mbuzi anakimbia kwenye mlango wa gari anaruka yani, anampokea yani. Alafu anakaa hapo nje wakati anakunywa chai, Chris analala hapo pembeni, anapewa mahindi yake anatafuna, basi anakaa. Mzee anasikiliza taarifa habari, Chris naye anasikiliza. Okay, tuendelee. Sasa huyo alikuwa ni mbuzi wa kawaida. Lakini kwa kawaida kondoo anaongozwa. Kwa kama Yesu ni mchungaji, mimi na wewe ni nini? Kondoo. Kwa kati ya kondoo na mchungaji, nani anamuongoza mwingine? Kati ya kondoo na mchungaji, nani anatakiwa kumtunza mwingine? Kati ya kondoo na mchungaji, nani anatakiwa kuangalia usalama wa mwingine? Nani anatakiwa kumtafutia malisho kondoo? Mbona mnajibu kinyonge? Nani? Okay, ukikuta kondoo amekondeana, kuna mawili, si ndio? Aidha mwenye kondoo hajui kuwachunga vizuri, ama hawa kondoo wametoroka hawana mchungaji. Sasa mgeukie rafiki yako muulize, wewe ni yupi? Mchungaji wako ni mbovu ama umemtoroka mchungaji wako? Tunachosema nini? Hebu tutoke kwenye hadithi tuingie kwenye uhalisia, kwamba tunaona throughout the Bible kwamba mtu anapochaguliwa kuliongoza taifa la Israel, Biblia inasema wazi kabisa kwamba Mungu amemweka kuwa mchungaji. Wafalme wote na viongozi wote wajibu wao ilikuwa ni kuchunga, kusaidia Israel, kuwaingiza na kuwatoa, kuhakikisha kwamba ustawi wa watu unapatikana masaa 24. Kwa wajibu wa ustawi wako, wajibu wa afya yako, wajibu wa mafanikio yako, wajibu wa furaha yako, haki yako, kila kitu chako chema ni wajibu wa Yesu. Kama hawezi kukutunza hastahili kuwa mchungaji unless umemtoroka. Hebu mgeukie rafiki yako tena muulize, umesema mchungaji wako ni nani vile? Na shida ni kwamba tumesoma tangu Sunday school tunaimba, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, katika malisho ya majani mabichi. Hivi umewahi kutamka ukimaanisha? Ukaamka asubuhi kwenye kikapu cha sukari hakuna, kwenye sijui kibuyu cha maharage hakuna, sijui kwenye mchele hakuna, alafu kitu kimekauka. Hivi umewahi kitu cha kwanza kaja akasema haiwezekani, kwa sababu Yesu Kristo ni mchungaji wangu, yeye ndiye anayenichunga, yeye ndiye anayenitunza, haiwezekani. Sikiliza, Bwana ndiye mchungaji wangu, nini? Sitapungukiwa na kitu. Unajua maana sitapungukiwa na kitu? Maana yake nini? Can you with boldness ukaanza kuzunguka ukasema haiwezekani mimi kupungukiwa na kitu, haiwezekani kwa sababu Yesu Kristo ndiye mchungaji wangu, ni impossible. Ama unaogopa? Unajua shida ya Ukristo hatujui namna ya kusimama. Wengine wanataka kwamba ukishaenda ukakuta kapu lina sukari, una sukari kilo 50, una mchele kilo 350, alafu una nyama kilo 48 kwenye friji, alafu una samaki, sijui una kila kitu yani. Ndio unaanza kuzunguka kwenda unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. In fact, ngoja nikwambie, wakati wa kusema Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu ni wakati hauna kitu. Wangapi wananielewa? Wakati hauna.
Kwa sababu gani? Unachofanya, unatumia neno la Mungu kubadilisha mazingira yako. Watu wengi wanataka kutumia mazingira kubadilisha neno la Mungu linavyosema. No, piga pressure mazingira yako. Sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anakuambia lakini mbona hatuna sukari? Nasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini hatuna mchele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini hamna ada ya mtoto wa shule. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini hatuna kodi ya nyumba. Bwana ndiye mchungaji wangu. See, you make your stand. Mkisha kufanya yote kusimama, basi simameni. Wengine mkisema Bwana ndiye mchungaji wangu, sita huwa mnawaza nini? Huwa mnawaza nini? Actually wengi wenu mmekuwa mkisema hata hamwazi chochote. Sikiza, mimi nishatumiaga mstari wa kwanza na mstari mwingine kwenye Zaburi ya 34. Nilikuwa kwenye hali tete. Nimeenda kwenye maombi kukamua na tena vitu vingine tu. Miaka hiyo way back, miaka 7-8 imepita sasa. Alafu mke wangu akapiga simu akasema kodi ya nyumba tumeambiwa tunaondoka, tuondoke kwa sababu tumeshindwa kulipa. Ngapi najua sio habari njema sana. Nikachukua huu mstari na mstari mwingine. Zaburi ya 38 sio mstari wa 10 anasema Bwana hatamnyima mtu kitu kilicho chema wao wamchao. Nikaanza kutandika hii mistari. Nazunguka, niko kwenye maombi, anasema katika jina la Yesu Kristo, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakaa nipungukiwe na kitu. Bwana hata nizuie kitu kilicho chema kwa sababu mimi ninamcha. Katika narudia sentence hizo alafu nanena kwa lugha, nanena kwa lugha alafu narudia. Si nianza, nilikuwa na session ya asubuhi, nina session mchana, nina session jioni. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Usiku saa 9 akaniambia umevuka. Alafu akaniambia Jubilee. Ilikuwa ni mwezi wa 9 nakumbuka exactly 2013. Guess what? Ilipofika tarehe ngapi? Tarehe Disemba, ilipofika Disemba, sio tu kwamba nilisaini contract na mtu, lakini pia hiyo contract nilivyosaini, contract ya mamilioni ya hela, alafu nikapewa hela kifuta jasho milioni 22.5. Kwa hiyo usiniambie vitu haviwezekani. Mbona kama mtaki tena? Sasa mnaniangaliaje vibaya namna hiyo? Tia msimamo. Kama Yesu ndio mchungaji wako, yeye ndo anawajibika kukutunza. Kwa anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo ina maana Yesu akiwa mchungaji wangu, hata swala zima la haki ni yeye ndo ananiongoza, sio mimi najiongoza mwenyewe. Anasema ananiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake, sio jina langu mimi. Yaani kwa maneno mengine ana maslahi. Ni kwa maslahi yake kuhakikisha kwamba siendi kwenye dhambi. Ni maslahi yake kuhakikisha kwamba sijichafui. Si yeye ndo anawajibika. Kazi yangu mimi ni kufuata. Ole wenu Mafarisayo na Masadukayo wenye kelele, mnaomba rehema kila dakika. Kwani usiache Yesu akakuongoza? Anaendelea anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyafanya nini? Sijui hata kwa nini nasema vyanifariji. Takiwa zaidi. Kwa hiyo ukipita kwenye kasheshe yoyote huko mwenyewe, ulitakiwa uanze kushangilia useme, Yu, Yesu asante uko pamoja na mimi. Najua haachi mtu kwenye matatizo. Kuna wakati fulani miaka hiyo bwana fulani akawa ananisumbua na watu kama watatu wanne wananisumbua wananidai. Wengine ni mama biashara ya zamani. Nikamwambia Bwana Yesu kitu inakuaje? Siku hiyo nimelala karibu na asubuhi, akanipa njozi. Akaonyesha hiyo nyumba ninayokaa, nimekaa nje asubuhi, nimeweka meza, alafu nimewekewa chai na kunywa. Alafu wale watu wakaja kugonga katika gate. Mimi nagonga na breakfast ilikuwa ya nguvu. Sikulishwa na shetani, ilitoka mbinguni. Alafu nilipozinduka akamwambia nini? Akasema watesi wako hawatakaa waje tena. Ndio ikawa mwanzo na mwisho wa mimi kuwaona hao watu. Sikiliza hii. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hakika. Hebu sema hakika. Wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Anasema kwa kuwa Yesu ni mchungaji wako, hakika, yani hakika wema utakufuata. Hakika. Unajua maana ya hakika? Surely. Imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Hakika. Wangapi wanaona tu hii Zaburi unamsambaratisha ibilisi na kashe zake zote mpaka ha? Usiseme school. Okay, niambie kama Yesu ndiye mchungaji wako na wajibu wake ndio huu hapa kwenye Zaburi ya 23, wewe unaweza ukapungukiwa na nini? Okay, wengine mmesahau, twende taratibu. So unaye Yesu. Tutaangalia kwa pia, ngoja nigusie tu. Kaja kwa Petro. Petro amevua usiku kucha hamna samaki. Akasema oya, nipe boti yako. Nataka kupiga gospel hapa ya ufalme. Akapewa. Akaongea hapo, mwanza anambia okay. Peleka boti vilindini vya maji, tupa nyavu. Petro anavua samaki. Biblia inasema alivua samaki karibu boti yake izame. Na boti ya rafiki zake karibu zizame. Mchungaji ameingia town, ama? Kwa hiyo kutoili, kusota kwenye biashara kufanya nini? Kukaisha. Okay. Ameenda kwenye mkutano wa Injili, amefundisha watu. Fikiria Yesu ameongea siku tatu nzima. Watu hawajalala, hawajala, hawajaenda chooni. 3 days. Alafu baadaye anasema, nataka watu waende manyumbani, lakini msosi inakuwaje? Hebu mtulize mtoto kidogo. Tuko sawa? Nini kinatokea? Anasema wapeni ninyi chakula. Wanaume 5,000. Ukichanganya wanawake na watoto almost 20,000, 30,000. Kutoka kwenye samaki wawili na mikate mitano. Walikula wakashiba ama wakula? Walisaza hawakusaza? Kwa hiyo mchungaji wako anakuletea kiasi gani? Hebu msaidie kutuliza mtoto yule. Ama mumpe kitu wale. Tuko sawa? Bwana ndiye mchungaji wako. Sema Bwana ndiye mchungaji wangu. Sitakaa nipungukiwe na kitu chochote. Kwa kama una upungufu sasa hivi, nenda nyumbani kwako, nenda huko store na kuweka vyakula. Tafuta akaunti zako, kadi za benki ziweke mezani. Tafuta sijui nini, una invoice za watoto zimeletwa unadaiwa. Sijui una mikopo sijui umedaiwa, panga mezani. Anza kusema sikiliza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakaa nipungukiwe na kitu. Si anza kusema, rudia tena na tena, hakika, hakika, hakika wema na fadhili za Mungu zinanifuata zote za maisha yangu. Repeat it, rudia tena na tena na tena mpaka nini? Mpaka kibuyu kipasuke. Nieleweka sieleweka? Ha? Ni Yesu yetu tunamzungumzia. Okay. Wengine nani? Ngoja nikuonyeshe kidogo. Unamjua Yesu ni nani? Wengine hamna idea na Yesu ni nani. Twende nikakuonyeshe mahali wa Kolosai. Wakolosai 1 nitaanza 15 mpaka 16. Inazungumzia habari za Yesu. Anasema naye, yani Yesu, ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa kwanza wa viumbe vyote. Anasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Vitu Viliumbwa kwa ajili ya Yesu, na huyo Yesu ndiye mchungaji wako. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake, na huyo Yesu ndio mchungaji wako. Na anasema hutakaa upungukiwe na kitu, kwa sababu vitu vyote viliumbwa kwa njia ya yeye na vyote viliumbwa kwa ajili yake, ili aweze kutekeleza majukumu yake kama mchungaji kwako. Seriously. Swala ni kuamini tu. Ama ndio tutakuwa part 2 ya siku ya kesho, ingawa naona kuna vitu vingi bado sijavizungumza. Ngoja tuone. Ngoja nikwambie, kuna mtumishi mmoja nampenda anaitwa Andre. Napendaga story yake sana. Yuko South Africa. Alafu akawa ameanza kwenye huduma, alafu ana mahitaji ya kutosha. Alafu akawa anapanga, anasema hii naenda kufunga 21. Bwana anitokezee rakasakata. Alafu Mungu akamuuliza Andre, lini utaanza kuniamini kuhusu mimi kukuhudumia kama mchungaji wako? Akasema next week ndo anategemea aende kwenye haya maombi. Mungu akamwambia, kwani usianze leo kuniamini? Why not today? Akasema leo. Akasema leo. Ilikuwa ngumu kidogo, maana sasa utaanzaje kumwamini Mungu pasipo kufunga? Naam? Utaanzaje kumwamini Mungu pasipo mkesha? Utaanzaje kumwamini Mungu pasipo kufanya maombi marefu kama Farisayo? Andre akafikiria akasema, okay Mungu, nimeamua kuanzia sasa hivi na kuamini wewe ndio mchungaji wangu na kwamba utaniletea hela za huduma. Mungu akamwambia good. Jamaa akaenda kulala. Anasema mitaa ya saa almost saa 9, saa 9, saa 10 mlango ukagongwa nyumbani kwake. Ya vurugu. Ikabidi aende kufungua. Akamkuta jamaa mmoja ni tajiri wa mtaani. Kaja ana begi. Akasema sikiliza, sikubaliani na wewe unachokifundisha, sikiamini ambacho unakifundisha, lakini Mungu ameniambia nikuletee hela. Akatupa begi chini. Ndani ya begi kuna randi milioni 3. Ukitaka kujua randi milioni 3 ni shilingi ngapi, fanya mara 180 mara 200 ya Tanzania. Kwa hiyo ni kama shilingi milioni 600. Kaletewa saa 9 alfajiri. Alafu Andre akamuuliza, kwani Mungu amekwambiaje? Akasema Mungu aliniamsha akaniambia nikuletee hizi hela, nisipokuletea hizi hela ananiua usiku huu. Sasa najua uko kwenye neema. Unasema inakuwaje? Ukikutana na Mungu muulize, mimi nakueleza kilichotokea. Kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho unashindwa kuelewa, vitu vyote vimeumbwa kwa ajili ya Yesu. Watu wote wameumbwa kwa ajili ya kumtumikia Yesu. Vitu vyote vimeumbwa kwa ajili ya kumtumikia Yesu. Kwa kama kuna mtu amekuwa tajiri, kama kuna mtu amepewa ujuzi, ni kwa ajili ya kumtumikia Yesu. Kwa muda wowote atakapohitaji kitu chochote ama kumhitaji yoyote, hakuna anayeweza kumzuia, kwa maana mamlaka ya ufalme wake inatawala vitu vyote. Kwa hiyo he can call anyone. Ndio maana sikiliza, Mungu wakati Yesu anazaliwa, maandiko anasema anazaliwa Bethlehem. Wakati Mariamu anakaribia kujifungua kuwepo Bethlehem. Kama kwa hiyo Mungu anafanyaje? Anamwambia Herode ama Augusto nini? Itisha sensa nchi nzima. Alafu hii sensa watu waende wakahesabiwa kule walikozaliwa, walikotokea. Kwa automatically anasababisha Yesu aende kijijini kwao, akazaliwa kijijini kwao. Kwa huyu Mungu, huyu Yesu ana uwezo wa kubadilisha sheria, ana uwezo wa kuondoa watu kwenye nafasi zao, alimradi tu mahitaji yako ya Come on. Acha kuwa na imani kwenye imani yako, anza kuwa na imani kwenye mamlaka, kwenye ukuu na nafasi ya Yesu kama mchungaji wako. Tia confidence yako kwake kama mchungaji wako. Usiweke confidence kwako. Uwezo ukajitunza, we ni kondoo. Bah. Huna uwezo wa kufikiri wewe. Mara ya mwisho ulivyoachiwa ufikiri, angalia ulivyojiingiza. Angalia kwenye matatizo ulivyojiingiza. Kwani usikubali kuongozwa? Hamtaki tena? Ha? Kwa hiyo ulikuwa anakuonyesha Yesu kama mchungaji wako. Anasema hakika, hebu sema hakika. Fadhili za Mungu zinanifuata siku zote za maisha yangu. Nikiwa mjini ama nikiwa shambani, nikiwa nyumbani ama nikiwa shambani, wema wa Mungu unanifuata siku zote za maisha yangu.
Unajua wengine hamjui hata maana ya wema wa Mungu. Tuna sababu nyingi sana kuhusu uumbaji wa Mungu, lakini nenda kasome Biblia Mwanzo mlango wa kwanza. Kila kitu alichokiumba anasema akatazama akaona ya kuwa nini. Shida ni Kiswahili inatuvuruga. Chema, mara waseme vyema, mara waseme wema. Neno hilo hilo moja, goodness. Lakini ni kana kwamba Mungu alikuwa anaumba wema wake, kufunua wema wake. Kwa kila kitu alipokiangalia kikamkuna, akasema ya. Kwa hiyo ukianza kuwa na ujasiri kwamba wema wa Mungu unanifuata, haiwezekani nikae kwenye ile nini kukosa kazi. Anza kutia pressure, anza kutia pressure wema wa Mungu, anza kutia pressure kwa Yesu Kristo. There is no way matatizo yakajikita kwangu, kwa sababu hakika wema wa Mungu unanifuata zote za maisha yangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. It is impossible mimi kupungukiwa na kitu chochote. Haiwezekani mimi nikakosa kitu chochote. Sitakaa nipungukiwe na kitu. Si ndio amesema hivyo? Na vitu vyote viliumbwa kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Viliumbwa kwa njia ya yeye na kwa ajili yake. Kwa wewe unatia pressure kwa Yesu, Yesu anaamuru vitu vije kwako. Come on. Unajua vitu vingine ni very simple. Namkumbuka mzee Bishop David Oyedepo. Funuo very simple. Akasema nimesoma kwenye Biblia, mimi ni bibi harusi, mke wa Yesu. Tena bibi harusi mbichi, ndo kwanza tumeingia kwenye ndoa. Kwa hiyo anasema nikiwa na mahitaji ninachofanya navaa suti vizuri. Naoga safi, napiga suti yangu nyeupe safi, paka mafuta vizuri, naweka na perfume. Alafu anasema naenda nakaa kwenye meza, desk na list yangu. Anasema Bwana Yesu, wewe ni mume wangu. Sasa matumizi nilionayo ni haya hapa. Itakuwa jambo la ajabu sana bibi harusi kwenda kutafuta wakati wewe bwana harusi upo. Alafu anasema natulia. Kimya. Anasema hii mzee hajawahi kuniangusha hata siku moja. Siku zote anahudumia. Sasa shida ni kwamba kina mama mnaangalia waume zenu hao mwilini, hao ni maawara ati. Hawana lolote. Muangalie Kristo original. Hana gozigozi huyo, ni mwaminifu nde, amejaa upendo nde, ana uwezo wa kufanya yote. Ukimwangalia mwanadamu atakuzengua tu. Unadhani nisije kwenye somo la ndoa, lakini kwa kifupi, mnadhani kwa nini ndoa nyingi za Wakristo zina matatizo? Wewe unatafuta mwanadamu akupende ambaye hata yeye mwenyewe hajipendi. Unatafuta mwanadamu akuheshimu ambaye hata yeye mwenyewe kujiheshimu hawezi. You are wasting your time. Hivi vitu ni very simple. Okay, wewe unaweza kumbadilisha mwenzio? Oh, tutafanya maombi yabadilike. Okay, continue. Kwa nini usimwangalie Kristo? Kwa nini usifuate mchungaji wako anachokisema ambaye ni Kristo? Ah, unajua mume wangu anatakiwa anipende, mimi natakiwa nimheshimu. No. Amri mpya nawapa, amri mpya nawaachieni. Pendaneni ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda ninyi. Alitupenda kiasi gani? Kiasi kufa. Kwa hiyo mpende mwenzio kiasi gani? Kiasi cha kufa. Na maudhi yake yote love him. Na maudhi yake yote mpende tu. Si ni maamuzi, kupenda ni maamuzi, sio swala la hisia. Si upendo wa Hollywood. Tunataka muda wote usikie bling bling. Turudi hapa. Najaribu kuwasaidia watu mtoe kwenye matatizo, sababu mnatarajia mambo makubwa ambayo hata huyo mtu mwenyewe hawezi kukupa. Okay, una njema nyingine kama mimi Huruma Gadi. Maisha yangu yote nimelelewa na babangu, sijalelewa na mama. Alafu nategemea nipende na najuaje kupenda? Zaidi ya upendo unaojifunza kwa Kristo. Huo upendo mwingine wa kibinadamu unaotolea wapi? Muulize mke wangu, nimezoea kukaa mwenyewe. Mimi waulize hata watoto wananitoka kwenye kona pale. Ukaona miezi mitatu baadaye ukakuta nimekaa kwenye kona. Wala sina shida yoyote. Yani.
Sumbui kabisa, yani kukaa sehemu moja. Kwa sababu ndio ndivyo ilivyokuwa. Sina hiyo. Nikiona watoto wanalia sijui mama sijui nini, nawashangaa hivi hao wana matatizo gani? Kwani wanashindwa kujitegemea? Alafu je, uambie linjemba kama hilo lije lianze likupenda na upendo wa Hollywood, linatolea wapi? Hamtaki tena, tuendelee. Kwa hiyo Yesu ndiye mchungaji wako. Hakikisha kwamba unatia mkazo kwenye hilo. Kuanzia leo hii ukienda Zaburi ya 23 hiyo ya kwako, kabla ya kulala, ukiamka na hapo katikati mambo yakikuvuruga, nyanyua Zaburi ya 23, isome kwa ujasiri. Huna sababu ya kushindwa. Sasa muda umeisha, unaona? Na sijamaliza. Okay, hiyo ilikuwa na kuonyesha nafasi ya Yesu kama mchungaji. Zaburi ya 20 ngapi? Anaweza kukuhudumia vitu vingapi? Anaweza kukupatia mambo mangapi? Okay, kufuatana na nafasi ya Yesu kama mchungaji wako, unatakiwa upungukiwe na kitu chochote? Kama umepungukiwa ni kwa sababu ya nini? Malizia basi, kwa sababu ya nini? Sema tu kwa sababu ya ujinga wangu. Basi muda umeisha. Hui, tunafanyaje? Nimalizie kipoint kidogo. Tuanzishe afu tuendelee nayo kesho. Wangapi wanaweza kupata kitu? Si lazima uanze kuwa na ujasiri. Huwezi ukasimama na Zaburi ya 23 ukiingia ukitoka kila siku wiki nzima mambo yasibadilike. Ni impossible unless Yesu amekufa. Na nakuhakikishia mara ya mwisho ulivyoangalia hajafa. Mwalimu Kwigema atakuwa anajua kuna kitu kimoja inaitwa Azusa Street kule Marekani kule, walikuwa wanaomba, wanaomba revive, wanaomba revive, wanaomba revive, wanaomba revive. Alafu siku moja mtu akaropoka. Akasema Mungu umekufa, ni tunakuomba usikie. We! Kiliteremka kitu, jengo likatikisika kutu, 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 kutu. Alafu moto ukaanza kushuka na kupanda, yani mpaka zima moto ikabidi waje. Wakidhania nyumba inaungua. Humwabudu Mungu aliyekufa. Ana sababu kusema Mungu aliye hai. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini anasema Mungu aliye hai? Nani amewahi kujiuliza kwa nini anasema Mungu aliye hai? Maana yake ni kwamba anakuambia kuna watu wanaabudu vinyago. Kwa kama yeye ni Mungu aliye hai, maana vinyago vina macho havioni, vina masikio lakini havisikii, vina mdomo havizungumzi, vina mikono haviwezi kusaidia, vina miguu haviwezi kutembelea. Lakini yeye Mungu ana macho na anaona, ana masikio na anasikia, ana mdomo na anazungumza, ana mikono na anapiga shughuli, ana miguu na anatembelea. Kwa hiyo kwa nini tunashindwa kuwa na tofauti? Watu wanaoabudu vinyago wanaonekana wana uweni kuliko sisi tunamwabudu Mungu aliye hai. Why? Mwalimu Kwigema nakumbuka mwaka 2015 tukaanzisha kambi kule Arusha maombi. Tukaenda kuingia watu wanapiga maombi ya mnyororo. Hamna wakati ulikuwa mgumu kama huo. Jioni saa 11 na wakusanya wote. Nauliza Mungu amesemaje? Watu wanaangalia chini. Nauliza Mungu amesemaje? Watu wanaangalia chini. Naambia haiwezekani mmetoka kumuomba Mungu ambaye ana mdomo anaongea, ana masikio anasikia, ana macho, alafu mniambie hajasema kitu. Mnaomba Mungu gani? Mnaomba kinyago? Kila siku kwa muda wa wiki mbili. Kila wakija Mungu amesemaje? Hamna kitu. Na nyamaza. Kesho yake akija Mungu amesemaje? Unajua ambaye ikafika mahali ikifika ya kusema jioni darasani watu wananuna hawataki kwenda. Maana wanajua Mungu amesemaje. Baada ya wiki mbili Mungu akaanza kusema pufu. I wish ingekuwepo hiyo siku. Kila mtu ni unabii kwenye korido, mtu akienda bafuni, akiwa kwenye chumba cha maombi, yani unabii kila kona, kila kona. Lakini baada ya kutia msimamo kwamba haiwezekani tukamwabudu Mungu ambaye hazungumzi. Sasa wewe unamuomba Mungu kila siku aongee na wewe, wewe ni something is wrong. Ameshasema kondoo wangu wanaisikia nini? Sauti yangu, wala sauti ya mgeni hawazijui. Unasema lakini nikiomba akinijibu shetani. Amesema sauti ya shetani huijui. Kwa nini usimwamini? Ingia kwa maombi, unasema Bwana Yesu asante. Umesema mimi ni kondoo wako, wewe ni mchungaji wangu, umesema sauti yako naijua, wala sauti ya mgeni siijui. Kwa hiyo ninavyokuomba unavyonijibu najua chochote utakachonijibu ni wewe. Kwa kumalizia, naweka introduction to after. Twende kwenye nafasi ya pili, Yesu kama jaji, kama mwamuzi. Yesu kama mwamuzi. Nitaweka introduction ndogo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nilikwambia Agano la Kale linatupa picha ya Kristo. Kwanza hata tukaangalia Wafalme wa Kwanza mlango wa 10. Kuna story hapa ya Solomoni na Malkia wa Sheba. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Anasema, na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Solomon juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vitu vya thamani. Alipomfikilia Suleimani, akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni. Si wangapi wanajua kwa mfalme, kwa malkia huendi mkono mtupu? Wengi hamjui, kwa sababu mmetokea kwenye mchapiko. Hallelujah. Wale vigogo wanapeana zawadi hata vitu ambavyo hawavihitaji, kwa sababu huendi kwa mkuu mkono mtupu. Na zawadi unayoichagua unaichagua ukimwangalia huyo ninaenda kwake yukoje. Wangapi wanajua hata mahakamani kama umeenda umefungua kesi ya madai, labda mtu amechafua jina lako, amekudhalilisha na nini, ukamshtaki mahakama, wakati namtia yule jamaa hatiani na kumwamuru akulipe fidia, wanaangalia na wewe kipato chako. Haiwezekani wewe kipato chako ni shilingi 5,000 kwa mwezi, alafu mahakama iamuru ulipe milioni 30. Utalazwa Muhimbili wewe. Sana sana mahakama inaweza ikaamuru kwamba kwa kuwa amekuchafua kipato chako shilingi 5,000 kwa mwezi, kwa hiyo kwa mwaka ni shilingi 60,000, kwa maana hiyo kwa muda wa miaka mitatu yote ambayo amekuwa akichafua jina lako ni shilingi ngapi? Laki tatu, laki moja na ngapi? Na 80. Kwa hiyo mahakama inaamuru ulipo 180,000. Ili hali wakati huo huo akitokea tajiri lese kama hapa kwa Tanzania, kama sijui Mwedha Mohamed Dewji ama sijui Bakhresa Banani, akishtaki wanasema wanaangalia kipato chake. Unadhani ataamuru alipwe ngapi? To hataki tena. Kwa hiyo na Malkia anapokwenda kwa Solomoni anaangalia anakwenda kwa nani. Kwa hiyo zawadi unayoipeleka unaangalia unakwenda kwa nani. Mbona hata ni mambo ya kawaida hapa duniani? Ha? Ama? Wangapi wanajua hata ukienda kijijini leo hii, akija mtu hapo kijijini amekutembelea unampa chai ya rangi, labda na mwindi wa kuchoma. Ha? Akija mtu ametoka town ambaye unamheshimu heshimu unamchinjia jogoo ama mtetea. Akija yule kigogo kigogo kabisa unachinja mbuzi. Oh haleluya. Wangapi wanajua ninaenda namna hiyo? Mbona hivi vitu ni vya kawaida kabisa. Sasa wewe unaenda kwa Yesu, mfalme wa wafalme, wewe unaenda na nini? Ha? Sasa mnajitikisa nini? Mnajisikia vibaya? Wewe unampelekea nini? Kwenye upatu unapeleka laki, kwa Yesu unampelekea jero. Kwa hiyo maana yake ni unaheshimu upatu zaidi kuliko nini? Tunaendelea. Namalizia sasa hivi. Naye Solomon akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno alilofichwa mfalme amwambie. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Solomoni na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa na kusimama kwao wangoje wake na mavazi yao na wanyoshaji wake na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Si neno kuzimia, amemzimia ilianzia kwenye Biblia. Ndio maana mtu anayemzimia mtu aliyechapika simuelewi. Unaona hapa ni Solomoni. Mama aliangalia, anasema ameangalia mavazi ya wahudumu, akaangalia msosi mezani, akaangalia ngazi, akaangalia wale ambao wananywesha ngamia na punda na kondoo. Yaani alivyoangalia, yani anasema mama akazimia. Ndio anampenda ile mama yangu, alikuwa anasema wengine wanasema vibaya, wanasema vibaya, nimevaa nguo shilingi 700,000. 700,000 gani? Milioni 5 hii.
Analalamika 700,000, 700,000 wapi? 5 hii. Kwa mama ameona mambo ambayo si, kumbuka Solomoni ni picha ya Kristo. Kwa Solomon kama mfalme ambaye alikuwa amebarikiwa sana na Mungu, amestawi mno, watu wake wako vizuri kwa sababu mfalme yuko vizuri. Mfalme akiwa vizuri watu wanakuwa vizuri. Mfalme akiwa ovyo watu wanakuwa nini? Ovyo. Wangapi wanajua Yesu akasema aliye mkuu kuliko Solomoni yuko hapa? Sasa kuangalia muda sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaendelea anasema hivi 6, akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu na mambo yako na za hekima yako, lakini mimi sikuzisadiki habari hizo hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu, wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizozisikia. 8, heri ama wamebarikiwa watu wako na heri watumishi hawa. Hii ndio problem ilivyo. Kwa Kiingereza anasema hivi, ama angalia tafsiri ya neno anasemaje? Na anasema heri. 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 Haina shida. Okay. Heri watu wako, heri watumishi hawa wako wasimamao mbele yako siku zote wakisikia hekima yako. 9. Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli, kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele, kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme ufanye hukumu na haki. Kwa hiyo anasema nini? Anasema Solomon, Mungu kwa ajili ya watu wake amekufanya wewe uwe mkuu, uwe mfalme, uwatawale Israeli ili uweze kuhakikisha kwamba unafanya haki na hukumu kwa niaba yao. Kwa lugha nyingine, Solomoni ametukuzwa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo tunapata picha gani? Yesu naye ametukuzwa akapewa jina lipitalo majina yote kwa sababu ya watu wake, kwa sababu ya wewe. Amepewa mamlaka kuu kuliko vitu vyote, amepewa nguvu kubwa kuliko vitu vyote, amerithishwa vitu vyote kwa ajili yako wewe. Hivi mnanielewa? Haki ya Mungu tena hamnielewi. Mungu wangu hamnielewi. Ngoja nikusaidie kitu. Kristo kabla hajaja duniani, kumbuka Kristo ni Mungu. Alichukua mwili kwa ajili yako wewe. Amekuwa mfalme, akamilikishwa vitu vyote, akapewa mamlaka yote kwa ajili yako wewe, ili utakapofika mahali unahitaji kuhudumiwa kwa namna yoyote, kusiwe na kitu chochote cha kumzuia kikamfanya akashindwa kukuhudumia. Hiyo hamnielewi? Haki ya Mungu hamjaelewa. Ngoja nikupe picha kidogo, alafu tutakuwa tumemalizia hapo, kesho tutaendelea na hii point, maana muda umeisha. Twende Wafalme wa Kwanza hiyo hiyo mlango wa 5. Wafalme wa Kwanza 5, alafu nikuonyeshe mstari wa 4. Sikia Solomon anavyosema. Solomon anasema hivi, ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Sasa naomba nisome kwa lugha ya Kiingereza, labda mwalimu Kiingereza atasaidia kutafsiri. Kwa New King James anasema hivi, but now the Lord my God has given me rest on every side. There is neither adversary nor evil occurrence. Anasema Mungu wangu amenipa kupumzika, amenipa kupumzika pande zote. Hakuna adui wala kujirudia rudia kwa maovu. Ingine hamuelewi hata kinachozungumzwa yani. Okay, ngoja nikutafsirie. Ni hivi, kwa sababu ya Solomoni, Mungu akahakikisha taifa la Israeli halina vita yoyote. Mungu akahakikisha taifa la Israeli halina adui yoyote. Mungu akahakikisha kwamba taifa la Israeli hakuna maovu ya aina yoyote ambayo anaruhusiwa kuja juu ya taifa la Israeli. Kwa sababu ya nani? Ya Solomoni. Lakini Solomoni alipewa kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya watu. Kwa hiyo watu wakaishi kwa miaka 40 kipindi cha Solomoni. Biblia inasema kwamba dhahabu na fedha ilikuwa kama vumbi. Ama mjasoma? Hamjasoma Biblia yenu? Kipindi cha Solomoni anasema dhahabu ilikuwa kama dust, ilikuwa kama vumbi. Dhahabu, fedha, yani ilikuwa ni nothing. Hao watu walikuwa wamestawi mno kwa sababu ya Solomoni. Now Yesu ni zaidi ya nani? Ya Solomoni. Unadhani kwamba tuna ustawi kiasi gani?
Sio mnavyoniangalia yani, mnaangalia yani. This is the problem. Anasema umeingia kwenye, wewe umewahi kusumbuliwa? Umewahi kuwa na mtu ni kero katika maisha yako? Either anakudai ama sijui mna ugomvi ama mna kitu gani, kila siku anakusumbua, kila baada ya wiki tatu nne amekutobezea. Unajua inakera kiasi gani? Kwa hiyo anaposema kwamba Solomon anasema hakuna vita, hakuna uadui, hakuna kujirudia kwa maovu, nimepewa rest, nimepewa pumziko. Maana yake automatically na watu wake pia wanaingia kwenye hiyo. Ndio maana Bwana Yesu anasema njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa nini? Rest. Rest inayozungumziwa hapa ni hii. Mimi na wewe baada ya kuokoka na kuzaliwa mara ya pili hakutakiwa kupate kero ya aina yoyote. Kwa sababu gani? Yesu ndiye mfalme wangu na nimeingia ndani ya ufalme wa Mungu, na ndani ya huu ufalme ni ufalme unatengenezwa na nini? Haki, amani na nini? Na furaha. Na anayewajibika kuhakikisha kwamba ninakaa katika haki muda wote ni nani? Yesu, ambaye ananiongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Anatakiwa kuhakikisha nakaa kwenye amani ni nani? Yesu. Anatakiwa kuhakikisha kwamba nimekaa katika furaha ni nani? Yesu. You see, sijui kama mnaelewa ninachokizungumza. Unajua hivi vitu jamani sipo. Miaka mingi iliyopita nikasoma kwamba Mungu anamwambia Abraham, nitambariki atakayekubariki na nitamlaani atakayekulaani. Guess what? Nikajuaga kwamba hakuna mtu anaweza kuniloga. That's it. Bas. Sijawahi kufanya maombi hata siku moja sijui ya mchawi afanyeje, sijui fanya nini nini nini. Yaani najua tu mchawi hawezi kunigusa. Impossible. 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 Okay, kama uamini katafuta waganga wote, wachawi wote, vigogo, waambie wamloge Huruma Gadi. Ni impossible. Kwa sababu gani? Mungu amesema hivyo. Lakini nikaja nikasoma kwamba shetani mwenyewe anatoa evidence kuhusu Ayubu. Anasema wewe kumzingira kwa ukigo pande zote na wa nyumbani kwake na kila kitu alicho nacho. Nilivyoonaga nikasema that's it. Sihitaji kuamka asubuhi, Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba ulinzi, ninaweka malaika wanizunguke mimi, wazunguke na watoto wangu. Korobosho ikankandarandandanda indarandarandarandara, unitangulie mbele, uende nyuma yangu. What for? What? Mnaombaga hivyo bado mnabamizwa. Kwani usikubali kwamba unajua nini? Nina ulinzi pande zote. Sio mimi tu, na wa nyumbani kwangu na kila kitu nilicho nacho. Mwenzeni mke wangu anajua msimamo wangu. Oh, sio tu. Naambia kama Mungu hawezi kulinda hicho kitu, sina naloweza kulifanya. Kama Mungu hawezi kunipa, sina naloweza kulifanya ili nipate. Kama Mungu hawezi kunipeleka, sina nachoweza kufanya ili niende. Hasa nikuulize, wewe umeingia ndani ya ufalme wa Mungu. Yesu Kristo ni mfalme wako. Kwa nini unakubali kuzungukwa na kero katika maisha yako? Nitakuja kuonyesha si kesho, kesho kutwa, maisha ya rest yalivyo. Oh. Mara chache sana utasikia labda kwenye huduma tunasemaga watu waombe, lakini hata hivyo sipendi kushirikisha. Ni huyo mama bwana ananipigaga pressure saa nyingine. Sasa wewe useme uuliza na atakwambia, "Ai, si baba inataka kitu hichi." Naambia nimekusikia. That's it, ndo nimemaliza. Alafu Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Asipoleta sasa muulize jirani yako, mchungaji wako nani? Muulize tu mchungaji wako nani? Mwambie kwa nini unakubali kupungukiwa kama Yesu ni mchungaji wako?
Kwani unakubali kupungukiwa kama Yesu ni mchungaji wako?
Kwa hiyo Yesu amekuja kuhakikisha anafanya haki na hukumu. Sasa unaweza usielewe hiyo lugha. Kuanzia kesho nitaanza kufundisha ufalme wa Mungu unavyofanya kazi. Hii leo ilikuwa ni utangulizi, introduction, tuweze kuelewa. Lakini ninachotaka kubwa uondoke nayo leo hii kwamba Yesu ni mchungaji wako. Kisi lazima ahakikishe haki ni sheria ambazo Mungu ameziweka. Hukumu maana yake ni kufanya hukumu ili zile sheria alizoziweka kwa manufaa yako zihakikishe kwamba nini zinafanya kazi kwa manufaa yako. Ndio wajibu wake. Wangapi wanajua ukipungukiwa na hela ni masumbufu? Wangapi wanajua kwamba madeni ni uadui? Lakini anasema kwamba unapumzika pande ngapi? Zote. Hakuna nini? Adui wala kujirudia rudia kwa nini? Kwa maovu. Rest on all sides. No adversary, no evil occurrence. Kuna wengine mna matukio hapa yanajirudia kila siku. Ha? Kila baada ya miezi miwili hospitali. Kila baada ya miezi mitatu sijui gari imepata ajali. Kila baada, why? Wakati Yesu ni mchungaji wako. Kila mara umeitwa shuleni sijui mtoto amefanya nini. Why? Wakati Yesu ni mchungaji wako. Anasema no evil occurrence. Kila baada ya sijui wiki ngapi mmegombana na majirani. Why? Wakati Yesu ni mchungaji wako, wakati Yesu ni mfalme wako, wakati amekuingiza katika rest. Why? Sasa mbona mnaniangalia namna hiyo? Haya basi, mnaona mmepata hasira sana. Tukiri Zaburi ya 23 kwa kumalizia. Maana muda umeisha. Tumeenda sana. Kwa sababu tumechelewa kuanza. Haya, twende tukasikiri Zaburi ya 23 kwa kumaanisha, na ninyi mnaoangalia. Mmefika ama hamjafika? 1 2 3 twende. Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya. Nataka upige picha hii. Malkia wa Sheba anasema anawaangalia watu wanaosimama nyumbani mwa Solomoni walikuwaje. Nenda kasome Mathayo 6 kuanzia mstari wa 24 mpaka wa 30. Bwana Yesu anasema aliye mkuu kuliko Solomoni yuko hapa. Kwa ana uwezo wa kukulisha, kukuvesha, kukutunza vizuri kuliko Solomoni alivyotunza watu wake. Enendeni kwa amani ya Bwana.